Nam, ni furaha isiyo kifani kukutana nawe hapa mtazamaji wa Azam TV katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kufahamishe yaliyojiri kimichezo na kusihi uniazime muda wako hadi tamati. Mimi ni Akida Kilango. Na nikianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, klabu ya Simba imezindua rasmi hamasa ya mashabiki kuelekea katika mchezo wake wa mwishoni mwa juma watakapokipiga dhidi ya ASEC Mimosas ligi ya mabingwa Afrika. Na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameongoza uzinduzi wa hamasa hizo katika tawi la Simba Vingunguti jijini Dar es Salaam na kisha kutembelea matawi kadhaa akiwahamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tumekuja kualikana tarehe 25. Tarehe 25 tuna kazi moja tu ya kumpelekea moto ASEC Mimosas. Tarehe 25 tuna kazi moja tu ya kuchukua alama tatu mbele ya ASEC Mimosas. Tarehe 25 tuna kazi moja tu ya kwenda kumnyoa ASEC Mimosas. Lakini zoezi la kumnyoa ASEC Mimosas halitakamilika kama wanasimba hatutajitokeza kwa wingi uwanjani siku hiyo. Na hiyo ndiyo mechi ya kwenda kuthibitisha kwamba sisi ni mashabiki bora, na shabiki bora hayumbishwi na matokeo. Shabiki bora anakomazwa na matokeo. Shabiki bora anasimama, anaanguka na timu yake. Shabiki bora anaipigania timu yake. Na sisi tumepewa sifa ya kuwa mashabiki bora kwa sababu tuna uwezo wa kuhimili vishindo. Sasa tuachane na yote yaliyopita, tuangalie tarehe 25 tunakwenda kumnyonyoaje ASEC Mimosas, anaacha alama tatu. Hakuna shughuli ambayo imewahi kutushinda Simba Sports Club Benjamin Mkapa, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kama amekufa Wydad, amekufa Al Ahly, amekufa AS Vita Club, nani mwingine yuko salama mbele ya mikono Simba, mbele ya mikono ya Simba Sports Club kuna dimba la Benjamin Mkapa? Kwa hiyo mwana Simba wa kichanga chui, tunakuhitaji uwanjani siku hiyo, twende tukatimize azma yetu.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba wametamba kuifunga ASEC Mimosas katika mchezo wa Jumamosi wa ligi ya mabingwa Afrika.
Tumekuwa tukiishia robo fainali, lakini sasa hivi tageti yetu ni kwenda nusu fainali na ikiwezekana kwenda fainali na kuchukua kombe. Jambo la pili, tumetoka kwenye matokeo ambayo hatujazoea. Kwa hiyo tunatengeneza furaha yetu ambayo watu wanaijua siku zote.
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kila mtu anatafuta nafasi ya kuona namna gani anaweza kwenda kutimiza malengo yetu. Tuna advantage kubwa kwa sababu ASEC Mimosas ni mara ya pili tunakutana naye. Mara ya kwanza tulishinda kwenye dimba letu la nyumbani, lakini tunajipanga kuhakikisha pia tarehe 25 tunapata ushindi. Ushindi huu hautaletwa na sisi mashabiki. Sisi tutakwenda kutimiza majukumu yetu ya kujaa uwanjani, lakini majukumu makubwa ya kuhakikisha mchezo huu tunashinda na tunatoka vipaumbele ni wachezaji ambao wao wana uwezo wa kuamua mechi.
Washabiki wengi sasa hivi wa Simba nahisi wameshakata tamaa kidogo na timu yetu, isipokuwa kwa mimi ninavyoamini mpira wa miguu, si ndio? Una makosa, si ndio? Unapofanya vizuri siku zote huwa unafanikiwa, sio? Lakini unapofanya vibaya, unapoingia kwenye kopi ya mtu, lazima mambo kama yale yatokee tu.
Baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupoteza mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Morocco, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema Operation Samia kombe la dunia bado inaendelea kwa sababu kuna michezo zaidi ya kucheza katika kundi E. Msigwa amesifu kiwango cha Taifa Stars huku akikiri kwamba Morocco iko viwango vya juu kulinganisha na Tanzania.
Bado nafasi tunayo na Operation Samia inaendelea. Inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia inaendelea. Na labda niseme kwa kifupi sana, Operation Samia Kombe la Dunia ni dhamira tuliyojiwekea ya kuhakikisha nchi yetu tunakwenda kucheza Kombe la Dunia mwaka 2026. Na ili twende huko, safari inatakiwa ianze sasa. Tufanye vizuri kwenye michuano yetu hii, kwenye kundi letu, tuweze kupata nafasi, na bado nafasi tunayo. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana Watanzania waliojaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jana. Tumefanya kitu kikubwa, tumezungumza na wachezaji baada ya mechi, wamefurahi na wanashukuru sana. Ilikuwa ni morali ya hali ya juu, tumeiunga mkono timu, tuendelee kufanya hivyo.
La pili, Watanzania wasivunjike moyo kwa matokeo ya jana. Na wakumbusha tu, tumecheza na timu ambayo ilicheza nusu fainali ya kombe la dunia. Ni timu namba 4 kwa ubora duniani. Ni timu yenye wachezaji wanaocheza ligi kubwa zinazoongoza duniani. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana na timu kubwa, na wao wenyewe Morocco jana wamekiri kwamba Tanzania tuna timu nzuri. Tuna timu yenye vijana wengi. Mwalimu ana nafasi ya kutengeneza timu ikawa bora na tukafanya vizuri kwenye michuano ijayo.
Wakati huo huo, Gerson Msigwa ameweka wazi mikakati ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kampeni hii ya Taifa Stars kuwania kufuzu Kombe la Dunia 2026 wakishirikiana kwa karibu na Shirikisho la Soka Tanzania TFF.
Mikakati iko mingi, lakini miongoni mwake ni kwanza of course tupate mechi za kirafiki, lakini pili tunaendelea kuwapa nafasi vijana wetu. Tunao vijana wengi ambao wanacheza ligi Ujerumani, Uingereza, Australia na nchi nyingine mbalimbali. Tunawasiliana nao ili waje wacheze timu ya taifa, lakini pia na wachezaji waliopo ndani ya nchi na wao wamepata changamoto mpya za wachezaji wanaotoka nje, kwa nao watafanya vizuri zaidi. Mimi naamini wale wachezaji ambao jana hawakupata nafasi wameona tunakwenda wapi. Wale sasa hivi wanarudi kwenye viwanja vya mazoezi kujinoa, na mwalimu amewapa ujumbe, na bahati nzuri naye amesema vizuri kabisa jana kwamba sasa wachezaji watachezea timu ya taifa kwa kutambua kwamba kuna ushindani ndani ya timu. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Wachezaji wanapokuwa na ushindani ndani ya timu, manake wanafanya juhudi zaidi, wanaongeza ujuzi, maarifa mengi zaidi, tutakuwa na timu bora. Kwa hiyo mikakati iko mingi, hii nimeisema tu michache, lakini pia tunayo mambo mengine, na sisi upande wa TFF bahati nzuri tunashirikiana vizuri. Tutakaa pamoja tuone maeneo gani tunahitaji kuimarisha zaidi, hasa kwenye kutengeneza mazingira mazuri ya wachezaji kufanya vizuri. Tunaye mwalimu mzuri sana. Ukiangalia programu yake siwezi kuisema hapa kwa sababu hayo ni mambo ya kifundi na ni siri za mwenyewe mwalimu. Ukiangalia ile programu yake unapata amani kwamba tunakwenda mahali fulani. Mimi nataka niseme tu tusivunjike, tuna matokeo ya jana, tunayo timu nzuri, itafanya vizuri huko tunakokwenda.
Kwa upande mwingine, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa mfano kuunga mkono wa michezo nchini, hivyo ni muhimu wadau wengine kuiga mfano huo ili michezo ipate kipaumbele katika maendeleo ya kweli.
Wanamichezo, tuendelee kuunga mkono michezo. Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Ameonyesha njia, ametunga mkono, amesaidia timu, amechangia pale ambapo TFF wamefanya. Serikali na sisi tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja, wananchi na sisi tushikamane. Ile morali, ile spirit tuliyoonyesha jana Benjamin Mkapa iendelee kwenye michezo yote ya Taifa Stars. Mimi naamini huko mbele tunakokwenda ni kuzuri. Naomba tuendelee kuwa pamoja, tuwaombee wachezaji wetu, na wachezaji wetu fanyeni juhudi, ongezeni maarifa, ongezeni nguvu, twende tukapambane, kwa sababu haya mambo yanawezekana. Waliopo ndani ya nchi, waliopo nje ya nchi, hakuna underdog. Wachezaji wote ni wachezaji. Mwalimu anachoangalia ni kiwango, ni mchezaji gani akimpanga tutapata matokeo. Mimi naomba wachezaji twende tukaongeze juhudi. Wote sasa mmeona Watanzania wanasubiri matokeo.
Na mashabiki wa soka wametoa maoni yao kuhusu matokeo ya Taifa Stars dhidi ya Simba wa Atlas Morocco, huku wakionyesha imani kubwa kwa kikosi cha Stars.
Ukiangalia kwa kundi ambalo tulikuwa nalo hakuna timu dhaifu. Sisi sio kupoteza nyumbani kwa goli mbili tuseme kwamba labda tumepotea sana. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kusuluhu, umeona eh? Lakini sasa tukimwangalia kwamba mwalimu wetu matokeo anayotupatia kuna kitu anakitengeneza, tuendelee kuwa naye.
Matokeo ya jana kwetu tunasema ni matokeo sahihi kulingana aina ya kikosi chetu tulichokuwa nacho, na unapozungumzia timu ya Morocco kwa sasa unazungumzia timu namba 1 Afrika, lakini pia ni timu ya 21 dunia. Kwa hiyo tunazungumzia timu ambayo kubwa sana kwa upande wetu sisi.
Tumecheza mpira mzuri, performance ilikuwa mzuri, vijana wamejituma, wameonyesha, ila sisi kilichokuja kutua ni quality, wao wako bora kwa sababu hata kikosi chao wachezaji wao wengi sana wametuzidi mchezaji mmoja mmoja, ila ule ni mpira. Tumecheza vizuri na mimi nimependa sana yani.
Mashabiki wa Stars hao wakitoa maoni kuhusiana na mchezo wa jana. Tugeukia sasa klabu ya Yanga leo Novemba 22 imezindua jezi mpya kwa ajili ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo mchezo wa kwanza itacheza Jumamosi hii saa 4 usiku nchini Algeria dhidi ya wenyeji wao CR Belouizdad. Jezi hizo zimebuniwa na yule yule mwamba wa kuwafanya wananchi watambe kwenye sekta ya jezi, Sheria Ngowi. Mashabiki na wanachama wengi wa Yanga wameonekana kuzikubali jezi zao mpya, huku wakimpongeza Sheria Ngowi kwa kuendelea kuwafanya wavimbe kila kona ya nchi. Wakati huo huo, nao watani wa jadi wa Yanga klabu ya Simba wamezindua jezi mpya kwa ajili ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo mchezo wa kwanza watacheza Jumamosi hii saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Jezi hizo za Simba zimebuniwa na kutengenezwa na mzabuni wao rasmi Sunderland the Only One. Mashabiki na wanachama wa Simba nao wameonekana kuzikubali jezi zao mpya. Na tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, goli pekee la kiungo mshambuliaji wa Geita Gold FC Edmund John limeipa ushindi timu yake dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Nyankumbu mjini Geita. Huu ni ushindi wa pili kwa Geita Gold FC katika michezo 10 ya ligi kuu ya NBC walipocheza chini ya kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco. Baada ya mchezo kumalizika, makocha, viongozi na mashabiki wa timu hizo wamezungumza.
Tumetoka kwenye hali ngumu, kwa hiyo tulikuwa tunajua hivyo kama hali yetu sio nzuri, lakini kulikuwa tunapitia tu mapito fulani, lakini tunamshukuru kocha mkuu, ingawa muda mwingi alikuwa majukumu ya kitaifa, lakini alituachia programu ambayo tuliweza kwenda nao vizuri. Kwa hiyo tunaamini tu kutokana na programu ambayo alioiacha, basi na vijana kutokana na wao waliitendea haki, kwa hiyo ndio leo tunapata matokeo yake hayo.
Sisi goli tulofungwa ni goli jepesi sana, lakini sisi tumezitengeza na nafasi nyingi, lakini hatukusukumia. Lakini siwezi kuwalaumu sana, ujue wengi waliocheza leo mbele si wazoefu zaidi wa hii ligi.
Tunashukuru vijana wamepambana, hongera kwa vijana, hongera kwa mwalimu. Timu inaenda vizuri na imani sasa, baada ya muda mrefu kukosa pointi 3 kwenye uwanja wetu wa Nyankumbu, sasa tunaenda kuvuna pointi kwa kadri michezo yote inayofuata katika uwanja wetu wa Nyankumbu.
Hii ndio trendi tunaoitaka kwa timu yetu. Vijana wameperform vizuri, ni jambo zuri, lakini naamini kabisa kwamba kadri tunavyozidi kuwa na mahusiano, maelewano mazuri katika timu, haya mambo mengine yote yanawezekana, kwa sababu ndio hulka ya watu wana Geita.
Hapa Nyankumbu tushazoea tunashinda. Sasa timu ilikuwa inafanya kama vibaya. Leo tumefurahi, sio siri, tumefurahi kutokana na mpira uliochezwa. Wachezaji wamejituma, wamepambana, tunashukuru kwa Mungu.
Mechi za nyuma zilikuwa ovyo, watu walikaa wakajiandaa, vitabu zimeisha, na walichokiazimia kwenye kikao kama hivi ndio umeona kama mkurugenzi yupo, viongozi wote wapo, wana hamasa na ushirikiano, wana raha zao.
Naam, kwa taarifa hiyo tunapata kwanza mapumziko mafupi, lakini nitakaporejea tutaangazia juu ya uteuzi wa CEO mpya wa Ihefu Sports Club. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado po nami Akida Kilango, na nikufahamishe tu kwamba dakika chache zilizopita umemalizika mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Kagera Sugar dhidi ya KMC, na mchezo huo umemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Tukiendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo FC na Ihefu Sports Club uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi, kaimu kocha mkuu wa Namungo FC Dennis Kitambi amesema wamefanya maboresho kwa kiasi kikubwa katika kikosi chao hususan safu ya ushambuliaji ili kuvuna alama tatu, huku kocha wa Ihefu Moses Basena kwa upande wake akikiri ugumu katika ligi kuu ya Tanzania. Muhammad Nyaulingo anaripoti.
Namungo tangu msimu huu uanze katika uwanja huu wamekuwa hawana matokeo mazuri. Huyu hapa kocha Dennis Kitambi anaweka bayana ni kwa namna gani wamejiandaa, kadhalika na kocha mkuu wa Ihefu.
Sisi wenyewe katika hali tuliokuwa nayo kwa sasa tunahitaji ushindi. Tumeweza katika mechi tatu zilizopita angalau tumeokota point 5, si haba, lakini inabidi tuanze kuokota point tatu tatu ambapo zitatusogeza juu katika msimamo wa ligi.
Team is ready to come and give its best. We have played some games and we have not had the win so far, but hopefully we are near there.
Tuko chini na ndio maana tunajitahidi tuweze kupushi, tuweze kutoka huku chini, tuweze kusogea juu.
Kwa Maandalizi na tuliyopata na kujipanga safari hii, tuna imani kabisa tutafanya vizuri kuanzia mchezo wa kesho na michezo yote inayofuata katika uwanja wetu wa nyumbani.
Wenyeji Namungo FC wamethibitisha kuwakosa nyota wao wanne kwenye mchezo wa kesho sanjari na Ihefu. Wachezaji wao watatu nao watakosekana kutokana na sababu mbalimbali. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Uongozi wa Ihefu Sports Club leo Novemba 22 umemtangaza Biko Skanda kuwa ofisa mtendaji mkuu mpya wa klabu hiyo. Ofisa habari wa timu hiyo Peter Andrew ameweka wazi sababu za bodi ya wakurugenzi kumteua Biko Skanda.
Timu ilikuwa inahitaji mtu wa aina yake, na bodi ya wakurugenzi wa klabu yetu ya Ihefu imeona ana sifa na anakidhi yale ambayo sisi tunahitaji mara baada ya kukaa na kuweza kuzungumza naye kwa namna moja au nyingine. Lakini niwaambie tu wana Ihefu, tumeshampata CEO mpya ama afisa mtendaji mkuu wa timu yetu, tumpe ushirikiano wa kutosha, na nafikiri ni mtu ambaye pia tumeona maono yake yataendana na yale ambayo sisi tunayo, kwa sababu unajua Ihefu ni timu ambayo inaendelea kujitosheleza kwa kila namna ambavyo sisi tunaona au bodi ya wakurugenzi inaona namna gani timu inatakiwa iwe. Kikubwa tuweze kupata mafanikio ya kuona mpira wa nchi unaenda mbali zaidi katika sekta ya kiuchumi na sekta ya ndani zaidi ya kuona timu zetu zinajikwamua na kuweza kujiendesha zenyewe kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni fursa ambayo ipo, tumempa kijana mwenzetu katika kuhakikisha basi kwamba naye anakuwa ni mmoja kati ambao wanaongeza chachu mafanikio katika mpira nchi, lakini pia katika mpira wa klabu yetu ya Ihefu Sports Club.
Tugeuke sasa mpira wa pete kuelekea michuano ya netball ya Kombe la Afrika itakayofanyika Botswana siku ya leo. Timu hiyo imepatiwa vifaa kutoka Brela tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki katika mashindano hayo.
Timu ya netiboli ya Taifa Queens ni miongoni mwa timu za wanawake ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali. Hivyo kuhitaji kuungwa mkono na taasisi ikiwemo Brela. Kwa kuzingatia hilo, Brela kwa kipindi hiki imeamua kudhamini baadhi ya vifaa vya michezo ikiwemo tracksuits jozi 25 pamoja na mipira mitano ya netboli au mpira wa mikono kwa timu yetu hii ya Taifa Queens. Ufadhili huu umetokana na Brela kuitikia wito au ombi la kusaidia uhitaji wa vifaa mbalimbali kwa timu za michezo nchini.
Ninapenda sana sana kuishukuru kwanza Brela kwa kile ambacho wamekiona kwetu kama chama cha netball Tanzania. Nadhani mtakuwa mashahidi wangu wote wakubwa, watu mawazo yao wengi wameelekeza upande wa football. Lakini pia ukiangalia, kwa sababu kitoka football mchezo wote Tanzania inakuja ni netball. Lakini watu mawazo walioelekeza huko. Lakini sasa hivi nadhani Brela watabadilisha brand, wataangalia kile ambacho wamekiona, wametusapoti kwa kile ambacho kaimu mkurugenzi amekitamka, amekitaja kuwa Chaneta tutapata kama mnavyojua jezi.
Washiriki wa mashindano ya robo mwaka ya mchezo wa pool table Vegas Pool Club yenye maskani yake Sinza Mori jijini Dar es Salaam wameendelea na maandalizi kwa ajili ya kushiriki mashindano yatakayofanyika mwezi Desemba jijini Dodoma. Wakizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, kiongozi wa klabu hiyo Charles Venus pamoja na nahodha Abedi Dau wamesema lengo lao ni kuhakikisha wanarejea na ubingwa wa mashindano hayo.
Kwa kweli tumejiandaa kama Vegas kwenda kufanya vizuri Dodoma, kwa sababu ni mashindano ya kwanza makubwa yanafanyika Dodoma na zawadi imewekwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri sisi tumejiandaa vizuri kwenda kufanya vitu vinavyohitajika. Kombe linakuja Dar es Salaam, kombe linakuja Sinza, Vegas Soccer City. Hawa wachezaji wangu hatujapishana sana kwa sababu kuna wachezaji wenye level ya timu ya taifa, kuna wachezaji ambao wanakuwa. Sasa tunapoelekea tunataka kukuza vipaji vingi. Kwa mimi na wachezaji wengi wakubwa na wadogo, lakini wote tutakuwa pamoja. Tuna uwezekano wa kuwa na timu mbili kwa wana Vegas A na Vegas B, lakini bado tunaangalia kama vijana wadogo nao watataka kushiriki, tutaenda nao ili waweze kupata experience ya kutosha.
Wapinzani wetu sisi tunaambiwa wajipange kwa sababu wachezaji wangu mazoezi ni mapya ya kutosha na sisi tunafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kiukweli Dodoma patanoga. Kwa hiyo timu pinzani watakuwa wajipange sana. Sisi kama Vegas ubingwa unarudi nyumbani.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.